Nakutumaini Baba, nakutumaini Mungu, nakutumaini Yawe, hutonipita. Nakutumaini Yesu, nakutumaini Yawe, nakutumaini Mungu, hutoniacha. Damu yako yaokoa, damu yako yasafisha, damu yako yatakasa, hutoniacha. E Mwenyezi Mungu, ninakuomba usiniache mimi Sara. Nishike Mungu, nishike mkono wako, niokoe, nitakase, nipitishe katika haya mapito ambayo ninapita. Kwangu katika mabega yangu nayaona ni mizito, mazito, lakini ninapokuwa na wewe Mungu, najua ya kwamba utanipitisha, najua ya kwamba nitayaweza, najua ya kwamba nitavuka salama katika mapito haya. Ninaomba nikiamini katika jina la Yesu, amen. Karibu. Karibu Marco, habari ya kwako, habari ya ofisini, vipi mnaendeleaje?
Salama kabisa Sara. Labda nikuulize wewe unaendeleaje za tokea siku zile, kwa sababu taarifa zilizotolewa na dad hazikuwa nzuri kwa upande wako, na I was just worried about you. Unajua ni mambo mazito yanaweza yakawa kwa upande wako, lakini niko hapa kwa ajili ya kukusupport na kukuambia kama rafiki yako, hata kama usiponichukulia kama kaka yako, lakini kama rafiki yako niko hapa kwa ajili ya kukuambia tupo pamoja, na hayo ni matatizo ambayo yanaweza yakampata kila mmoja. Ndio maana nimefika niweze kuja kukuona.
Marco, by the way, umejuaje hapa? Hmm? Kwa sababu mara ya mwisho uliponishusha, ulinishusha mbali kidogo na hapa. Ulijuaje hapa nyumbani? Hmm? Na usikute umemwambia mtu wapi ambapo nakaa, kwa sababu sitaki mtu yoyote aweze kufahamu ni wapi ambapo nakaa kwa sasa hivi.
Mi mtoto wa kiume bwana, hmm? Mi mjanja mjanja. Unakumbuka siku zile tulivyotoka kule hotelini kwenda kula chakula cha mchana, hmm? Nilikufata nyuma, nilipokushusha kule, wewe ulivyoondoka, nikawa nakufata nyuma mpaka nikajua ni wapi ambapo unakaa, na nilikufuatilia kwa sababu nilikuwa na shida na yule rafiki yako yule mrembo yule, lakini bado shida yangu haijamalizika. Ngoja kwanza dadangu ukae vizuri, tuanze kumtafuta yule mrembo. Yule mrembo mi namtaka, na nilikuwa nakufuatilia, nilijua yule mrembo tu, nikiwa nakuja natega mingo zangu hapo, yule mrembo tu lazima atakuwa anakuja nyumbani kwako. Kwa hiyo nitapata nafasi ya kuzungumza naye, kwa sababu nikikwambia wewe nizungumze na ule mrembo utaniletea stori ndefu dadangu, na kujua unafuata misingi, hmm?
Marco, umenishinda tabia, umenishinda tabia ndugu yangu, tena umenishinda tabia kweli kweli. Yaani ulikuwa unamfuatilia Chantel. Sasa ungeniambia tu, mi ningekukutanisha na Chantel kuliko kunifuata nyuma nyuma namna hiyo. Haya, niambie, haujamwambia mtu?
Kwani ningemwambia nani? Au ningemwambia babako? Hmm? Maanake babako huko aliko anatamani ajue mahali ambapo unakaa, eh? Niambie basi, nimwambie babako? Maanake kichwa kinamzunguka kila siku, anawaza tu lini unarudi kazini, atakupataje, atazungumzaje na wewe, akueleze yale yaliyopita. Uko tayari kuongea na dad?
Marco, kwa sasa siko tayari kuzungumza naye. Siku nikiwa na muda nitamtafuta tuweze kuzungumza. Nina mambo mengi sana ambayo yametokea. Na hivi leo nimetoka pia hospitali, nimeambiwa kwamba mimba yangu imetunga nje ya kizazi na natakiwa nikafanyiwa operation iweze kutolewa. Kwa hiyo bado nina mambo mengi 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 sana Marco. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapana, bado.
He? Pole pole sana, pole sana Sara, unapitia wakati mgumu, lakini usijali, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe. Umesikia? Mambo yote yatakuwa sawa tu, na wewe uache kukunja basi sura, utazeeka eh? Sema basi, tayari umekula ama niingie jikoni nikakupikie maakuli?
Marco bwana, tayari nimekula, amenipikia rafiki yangu Chantel. Na labda wewe nikuulize, nikakuletea chakula uweze kula.
Sis, kama ulivyoshangaa vile kama siwezi kupika, mi naweza kupika bwana. Mi dume la simba na nguruma kila mahali, jikoni na nguruma, nje na nguruma, kila mahali na nguruma. Mi naweza kupika, nimeshakula huko barabarani. Mi nilikuwa nakutafuta tu nikujulia hali, nijue unaendeleaje. Ama na mi hutaki kuniona hapa?
Mi nakuja kwa lazima, unitake usinitake, mi natimba tu hapa, nakuja. Si kwa dadangu ba. Nakuja.
Haya sasa, kesho uje upike. Nataka nile chakula chako. Kesho mapema mapema hivi nakuandalia kila kitu, uje upike nile chakula chako. We si dume la simba, nione kama hujaungua na mafuta jikoni. Kitunguu tu unaunguza. Wewe unajua kupika chai tu, na chai yenyewe pia unaunguza.
Aya, sawa, challenge accepted. Uone jinsi nitakavyopika. Utajilamba vidole wewe, yaani utajilamba vidole. Nakwambia utang'ata vidole vyote. Afu kila siku utakuwa unasema Marco njoo nipikie. Marco, unasahau tena mimi ni kaka yako.
Marco, Marco, Marco. Marco, una viroja wewe?
Kumbe pia naweza kuwa comedian. Si unaona sasa ni umecheka, umefurahi. Hey, mimi ndo Marco na cover sekta zote, mtoto wa Joseph.
Haya, umeshinda, umeshinda sasa, umeshinda. Hivi Andrea, yule mama umemwona, yule mfanyakazi mpya, yule mama ana kiranga jamani, ana kimbelembele. Unaingia chooni anaanza kukusikiliza ni nini ambacho unafanya. Ukitoka anaanza kukagua namna ambavyo umekiacha choo. Yaani hana kazi nyingine zaidi ya kuzunguka na watu ambao wanaingia mule chooni na kutoka. He, tabia yake mimi inanishangaza sana. Yule mama huyu ndo atakuja kutuletea tena shida pale Joseph Enterprise. He? Huyu mama yani ukienda jikoni ni maneno, ukikutana naye tu yani ni kisirani. Sijui hata ni nani ambaye amemleta Joseph Enterprise. Naye sijui HR angaliagi watu wa kuajiri. Hao wazee wengine si wangekuwa wanakaa tu nyumbani wanatunzwa na watoto wao jamani. He, basi nikajua ni mimi peke yangu. Mama ana kisirani yule, mama ana mdomo sijawahi kuona. Mama anaongea, he, yaani kama cheriani yule mama, mdomo wake sijawahi kuona kiamu. He, balaa. Sijawahi. Mimi nikajua ni kisirani kwangu mimi tu, kumbe hadi kwenu nyie. Madam HR sasa hivi katuletea bomu. Na hili bomu litalipuka muda na wakati wowote. Mama mdogo mjela jela, unajua nilikuja kukutafuta kule kwa rafiki yako unakokaa. Ulienda wapi? Manake ama mapigo uliopigia leo. Yaani kama umetoka sijui umeolewa upya. Mama mdogo mjela jela, ulikuwa wapi? Unajua mimi mtoto wako nakupenda, yaani nakuja kukuangalia angalia kama umekufa ama uko hai. Hivi wewe Zebuka, ni nini ambacho unanitafutaga wewe? We Taira, unanitafutaga nini? Yaani unanitafuta tu nikunyonge, nikumalizie mbali uanze kusema oh, mama mdogo aliniua wakati umeshakufa. Mkapeane masimulizi na yule mwenzako ambaye yuko sijui anachoma moto, sijui yuko wapi. Unanitafuta wewe, si ndio? Mimi nilikwambia nimeenda, mimi naweza kukaa kule Uswahilini. Nilikwambia nimeenda kwa hivi. Wewe mbona una kimbelembele sana? Huwezi kukalisha matako sehemu moja huko mahali ambapo umeamua kukaa. Mama mdogo mjela jela, mtu akikupenda na wewe pendeka. Unajua nimetembea kiasi gani kwenda kule? Nikamkuta ule rafiki yako Msukule. Nikamuuliza mama mdogo mjela jela umemuua? Nilijua tu mama mdogo huwezi kufa. Una roho saba wewe kama paka. Hata mtu akijaribu, yaani wewe ufi mama mdogo. Yaani ulivyo kama sura yako mama mdogo. Yaani wewe nahisi iko kipunguani ambako umekibeba huko tumboni ndo kinakupeleka kasi. Iko kipunguani ambacho hata ufahamu baba wa mtoto ni nani ndo kinakupeleka kasi. Na unataka mimi nikung'oe meno bila ganzi. Si ndo unachonitafutia wewe? Unataka nikumalize, nikung'ate au masikio nitemee huko nje. Si ndo unachokitaka ili nikafungwe? Sikiliza nikwambie binti, usinitafute mimi, sio mama yako. Mama yako yuko kijijini. Unaweza ukarudi nyumbani kwenu kijijini huko. Tena uache kunichezea. Mama mdogo kipunguani. Hiki kipunguani kina baba. Hey, ungemwona baba yake. Na wewe unavyojua kuparamia paramia. Yaani ungeondoka na baba yake. Ungejua alivyo tajiri, alivyo na mapesa. Hey, mama mdogo, wewe unione mimi ninavyonenepa, ninavyonawiri. Hey, baba yake ni tajiri mama mdogo. Au nikupeleke mama mdogo ukakae kwa baba yake? Nikupeleke mama mdogo akakusaidie. Mimi naona wewe unataka nikupeleke. Na kama tajiri ndo ambaye amekupatia huo ujauzito, nakwambia anataka kukugeuza ndondocha. Yaani ameshakuona ndondocha unaleta riziki katika familia yake. Hawezi kutembea na ndondocha la aina hii.
Sasa mamdogo, mi na wewe nani ndondocha? Manake mamdogo wewe umeshakuwa ndondocha tena ndondocha toro. Hey, mamdogo, yaani umetaatasuka. Hey, saizi wanakupa kazi gani mamdogo? Manake unavyotembea kama mjemedari, unatembea yani umekaza miguu. Hey, mamdogo, maisha yamekupiga mamdogo. Nitawahadisia wa kijijini mpaka ukome.